Mei 17, 2025. Mimi na The Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni kopo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia tena inaruka kutokea hapa Kimanzichana. Ni Kimanzichana, si ndio?
Kimanzichana.
Ni Kimanzichana kutokea kwenye kasri la Mzee Kikala. Tuko naye hapa, mmoja kati ya waigizaji wazuri na wakubwa kwa sasa. Ukitaja kwenye industry yetu ya filamu kwa ujumla, ukitaja waigizaji nguli, lakini pia wanafanya vizuri tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi, huwezi kumwacha BI Star. Mmoja kati ya waigizaji wazuri tuko nao, na tumepata fursa ya kuja kumtembelea location ambako wanakufiria yao ya Kombolela, na tuna mambo mengi mazuri tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na Kombolela, lakini kazi zake pia kwa ujumla. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za Kimanzichana kwanza?
Nzuri.
Mbona madafu madafu hatuyaoni Kimanzichana huko?
Madafu tukishakula basi vitakataka vyote vinini tunavitupa huko.
Ila leo umekuwa mpore mpaka mimi mwenyewe najiuliza, ukiangalia Kombolela na yeye mwenyewe kuja kukuona.
Sasa mimi Shamira, yule wa Kombolela Mwadawa. Ni vitu viwili tofauti.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukalikubali jina la Mwadawa? Kwa sababu jina la Mwadawa sasa hivi linafunika jina la BI Star.
Nimekubali kutokana na story imekuja na jina lake. Kwa hiyo huwezi kumbishia mtunzi au producer, mimi nataka hivi, sitaki hiki, huwezi.
Unafurahia kuwepo kwenye industry hii mpaka sasa?
Sana.
Kipi kinachokufurahisha haswa?
Sana. Yani nafurahishwa sana na utendaji wangu wa kazi. Nafurahishwa na wanaopokea kazi zangu. Alafu kikubwa ni uwepesi wa mambo yangu ninapotaka kufanya. Yani si mtu anaweza fulani huyu hivi, yani njia tofauti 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 naweza nikapita, yani kiuwepesi.
Kwa hatua ambayo uliofikia sasa hivi, tunafahamu ulikuwa unafanya taarabu pia kipindi hiko. Ukiambiwa kwamba kati ya taarabu na uigizaji kipi uchague kwa sasa, unadhani utachagua nini?
Kwa sasa naweza kuchagua uigizaji, ila mwanzo nilikuwa napenda sana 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 taarabu. Naweza kuchagua uigizaji kwa sababu niseme kati ya uimbaji na uigizaji, miaka mingi sana nimechukua kwenye uigizaji.
Ilikuwaje kwanza mpaka ukajikuta upo kwenye Kombolela, tukakukuta umeingia ndani ya Kombolela?
Mwenyewe Abduli amesema toka kipindi hicho anahitaji kufanya hiki akiwa na mawazo yake. Nilikuwa akilini mwake kwa sababu alikuwa ananifuatilia kwenye kazi zangu nyingi, aliridhika na utendaji wangu wa kazi. Kwenye hadithi zake ameona kabisa mimi mule nipo, sikosi. Kwa hiyo ndio hivyo, nikapigiwa simu kutaka mazungumzo, nikaanza na kazi yake ya kwanza saluni ya Mama Kimbo.
Okay, kwenye Salon ya Mama Kimbo tumefanikiwa kukuona, na moja kati ya tamthilia ambazo kusema kweli zimefanya vizuri, zimetutolea watu wapya. Tumemwona Mama Kimbo, tumemwona yule mwingine kijana yule Kimbembe, machachari machachari. Sasa mimi nilikuwa natamani tuanzie hapa kwenye Kombolela. Yaani ghafla tu bin vu tumeiona Kombolela, tunamwona BI Star, tunawaona wakina Winter wako kwenye Kombolela. Yaani ilikuwaje? Yaani hapa sawa yuko kwenye nani yake, lakini wewe ulivyoambiwa kwenye Kombolela, jambo la kwanza ilikuwaje? Ulichukua nini hasa kutafakari kuhusiana na hiyo?
Nilifurahi kwa kuniambia kwa sababu kwanza alivyoniita kwenye kazi yake ya kwanza
Ulijua hiyo hadithi yenyewe kwanza kabla kwenda kuifanya?
alinidokezea kidogo. Nikacheka tu nikasema Nikamwambia baba hili bonge la dude kweli mama, kweli mama, nikamwambia kabisa. Nilifurahi yani kuwa ndani ya hiyo nani ya ndani ya Kombolela.
Cha pili natamani kujua ndani ya Kombolela katika familia yako ambayo tunakuona season ya kwanza tulikushuhudia huko na wakongwe wengi, tunakushuhudia wewe mwenyewe ukiwepo, lakini huko na mama ambaye tulimuona kwenye Siri ya Mtungi, tumemuona muda mrefu akifanya vizuri wewe kwenye industry hii.
Nilifurahi.
Tuanzie kwa mama, ulipomwambiwa kwamba mama ndio huyu, ulichukuliaje kwanza?
Nilifurahi. Nilifurahi nikaona tunafanania haswa na haswa anafanana kuwa mama yetu, kwa sababu nilikuwa najua toka mwanzo na yeye ni mwigizaji mzuri. Kwa hiyo nikajua hii combination hii itakuwa iko vizuri sana.
Tuje kwa Winter, ilikuwaje? Winter tunafahamu alifanya vizuri kwenye nani, kwenye Jumba la Dhahabu, na ni msanii wa muda mrefu pia.
Sana. Pia nilifurahi, yani niseme tu kwa ujumla, nilifurahia sana yani story baba yangu niliopewa, mama yangu, Alkadhalika na familia yangu yote, kwa maana ya wadogo zangu na kaka zangu. Nilifurahi nikasema hichi kitu hakitoishia hapa.
Unadhani sanaa imebadilika kwa kiasi gani? Tunafahamu umekuwepo kwa muda mrefu, ni zaidi ya miaka 20 sasa. Upo kwenye hii industry ya filamu na tamthilia kwa ujumla wake. Mlikuwa kwenye makundi, sasa hivi mpo kwenye kazi hizi, kwa maana ya kwamba sio makundi tena, lakini wanakusanyanwa wale waigizaji ambao wanajulikana ni waigizaji wazuri, mnakaa kambi kama hivi, mnafanya kazi zenu. Unaionaje sanaa? Unadhani imefikia wapi kwa kiwango gani?
Kwa sasa sanaa alhamdulillah tunasema imefika pazuri. Mwanzo tulikuwa tunaona sanaa ni burudani, yani unafanya lakini hivyo. Lakini katikati kabadilika ikawa ina fedha, fedha, fedha. Yani mpaka sasa hivi unasema kabisa sanaa ni kazi. Kiasi kwamba mtu yoyote yule ambaye hata mzazi akisikia mwanae anaenda kwenye nani, kwenye sanaa, basi atamueleza mambo machache tu ya kiubinadamu, kiheshima, lakini atajua kabisa mwanangu sasa hivi anaingia kazini.
Unakifurahia nini kutoka kwenye tamthilia hii ya Kombolela?
Kwanza hadithi. Pili, yani hadithi pamoja na mwandishi mwenyewe. Na namna tunavyocheza na namna tunavyokubalika na watu.
Unajuaje kama unakubalika na watu?
Lazima ujue. Lazima ujijue.
Unajijua kwamba wewe ni mtu maarufu?
Najijua, najijua.
Kipi kinakufanya ujue kwamba wewe ni mtu maarufu?
Watu ndo wananijulisha kuwa mimi ni mtu maarufu. Wapenzi wangu.
Sauti zako bwana huwa zinatumika sana. Nimeingia mimi si mdau kwa asilimia kubwa sana wa TikTok, lakini sasa hivi nimejiunga. Lakini ukiingia TikTok kuna watu wanafanya vituko kupitia sauti yako, sauti ya Mwadawa, sauti ya Kobisi, sauti za nane Siwa.
Siwa,
Nimeona moja ya sauti ambayo inatumika hata juzi na Mashavu pia.
Mashavu,
Nimesikia ile sauti ya kuna sauti kwamba Siwa anakuambia nitatembea uchi kutokea hapa mpaka
mrefu. Kwa pele, kwa Buguruni kwa Pelapela.
Buguruni kwa Perapera.
Na nikamwambia sio utabakwa.
Alafu anambia Siwa utabagwa. Unajisikiaje ukiona vitu kama hivyo?
Ndio maana nakwambia, yani wao ndo wananifanya mimi nionekane najiona kuwa ni maarufu, mtu sahihi. Kwa hiyo kazi zangu mwenyewe nakaa na nani nafanya, lakini wao bado wanazirudia tena kupitia sauti yangu. Na enjoy kusema ule kweli, na enjoy. Alafu kitu ambacho wanachokifanya, kama wataamua kuwa waigizaji na wao wazuri, wakifuatisha sauti labda na hisia nini, hata akiwa mtu nyumbani kwake na simu yake, anaweza akawa naye mwigizaji mzuri.
Niambie kuhusiana na sini ambazo nyingi ambazo unaozicheza. Kuna sini ambayo umeshawahi kuicheza ukajikuta wewe mwenyewe ukasema hii sini sasa nimecheza kweli kweli. Ni sini kweli, najua ninacheza sini nyingi lakini sini ni baraa.
Mimi sini zote ni balaa. Zote.
Wanasema wewe ni moto wa kuotea mbali.
Hiyo sijui.
Unajisikiaje watu ukisikia wanazungumza hivi vitu?
Moto kuotea mbali. Yaani
Maana watu wanasema sasa hivi. Kwanza umeshawahi kumwambia script writer ambaye anaandika story Abduli kwamba natamani uniinue kwenye kiti pale? Kuna watu wanazungumza mtandaoni, tunatamani uinuke kwenye hicho kiti kwa sababu najua ukiinuka kwenye hicho kiti varangati lake litakuwa kubwa zaidi.
sasa mimi the way story ilivyo sasa hivi sitamani kutoka kwenye kiti.
Utamani baki hapo hapo.
Natamani moto ni uwashe hivyo hivyo.
Watu wao wanakuinua.
Wao wanajua kabisa kuwa watu wa namna hii nao pia huwa wana sauti.
Sasa mbona ni jeuri, hauna miguu, umekaa kwenye kiti, unahitaji msaada kutoka kwa watu, lakini bado unawajeulia watu hao hao.
Mara nyingi mtu akiwa vile anajiona kama ana tofauti. Sasa anapojiona ana tofauti na wewe ukimchukulia ana tofauti kweli ukamletea dharau, hasira zinazidi. Lazima huyo mtu utakuwa umemwasili kisaikolojia na lazima atakuwa na hasira.
Unajisikiaje kuona wakongwe sasa wanarejea kwenye industry yenu? Tumeshuhudia wewe hupo, lakini tumeanza kushuhudia wengine wanakuja. Sasa hivi tunamuona Kemi ambaye mlikuwa naye pia kipindi hiko, mmoja wa waigizaji wazuri. Ukiingia mtaani sasa hivi kuna mtu nilikuwa nazungumza naye jana, anasema amefurahi kumuona tena Kemi, na ni mmoja kati ya watu ambao wanawasha moto mkubwa sana kwenye tamthilia hii mpya ya Tufani sasa hivi. Unajisikiaje kuona wakongwe na waigizaji wazuri kama wanarejea?
Mimi nimefurahi, unajua waandaaji bwana wanafanya kitu kizuri sana, na huu mtindo anao Abdul pamoja na JB. Kwa sababu hata mimi JB alinichukua kwenye kazi yake ile ya Single Mama. Akaanza sio kunichukua tu na kunipromote, leo mkongwe iko hivi, leo BI Star nampenda sana katika top zangu nini hivi. Yaani ili mradi tu hamasa. Kiukweli naye pia ameninyanyua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo wanaporudisha wakongwe, yani kama mimi nipo, wanaona kumbe wakongwe jamani tuliwasahau. Wanawarudia, mimi nasikia raha sana. Kama Tufani. Tufani mimi ndo nilikuwa badala ya Kemi. Nilicheza pale mimi kama mama yao wale wakina Emil, nilicheza demo. Lakini sasa ilipotokea niko sehemu mbili kwenye Kombolela na kule, Azamu wakasema basi BI Star awe sehemu moja. Kwa hiyo nikabaki kwenye Kombolela kwa sababu Kombolela sio ya kwanza. Kombolela ni season 2. Hata iweje huwezi kunitoa. Kwa hiyo nikabaki kwenye Kombolela, ikabidi sasa ndo atafutwe mtu wa kukava. Uzuri kaenda kutafutwa yule yule wa Kaole, na ni msanii mkongwe na amefiti sana.
Ukimwangalia unaonaje nafasi ambayo wewe ulitakiwa kucheza?
Na enjoy, yani na enjoy sana kama vile mwanzo huku mwishoni sijacheza zote, lakini za mwanzo nilikuwa na enjoy yani jinsi anavyocheza sana sana.
Watu wakikuangalia au asilimia kubwa watu ambao tuko mtaani, tukiangalia wasanii wetu kwa ujumla, tunaona kwenye TV, tunaona namna gani ambavyo wanavyofanya mambo yao, na wengi wao wanaamini kwamba ni watu ambao mmefanikiwa pia sana. Watu wanaamini mnaishi maisha mazuri, mnaishi hivi, mnaishi hivi. Natamani kujua kwako, sanaa hii imekunufaisha kwa namna gani mpaka sasa hivi?
Mimi imeninufaisha kwa sehemu yangu ya kuninufaisha kwa sababu sikai nyumba ya kupanga, nakaa nyumba yangu mwenyewe, nina mashamba na naendesha mambo yangu vizuri kabisa Morogoro huko.
Shamba kule Morogoro.
Maisha yangu naendesha vizuri, pamoja kuwa nina mume, mume anafanya yake na mimi kama mfanyakazi na mimi naongezea yangu.
Nilikusikia pia unasomesha wanafunzi huko. Kuna moja ya interview nilisikia si unasomesha mtoto wangu Kirinjiko, kitu kama hiko, nilikuwa na bado anaendelea kusoma.
Yuko Kirinjiko, Islamic School, form 4 mwaka huu.
Okay. Unajivunia nini kupitia hii sanaa?
Najivunia maisha, yani maisha yangu yana nani, yanaenda vizuri. Shida ndogo ndogo sinazo, naweza kuzitatua.
Una uwezo wa kuzitatua.
Ujanja kubadilisha mboga upo. Basi najivunia sana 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 tena sana.
Unamzungumziaje Mzee Kikala? Mko naye kila siku, baba yenu kwenye industry kwa ujumla, mko naye namna gani ambavyo mnavyomsurubu kwenye hii nyumba hapa nini wapi mnapaita hapa wenyewe?
Kimazichana.
Kimazichana. Natamani umzungumzie kwa namna moja ama nyingine.
Babangu Mzee Kikala, kwanza nichukulie ni yeye mwenyewe, yeye kama yeye, ukiachana na mzee Kikala, yeye mwenyewe ni baba mwenye upendo, ni baba mwenye huruma. Yaani tunaishi naye utafikiri ni baba yetu mzazi kabisa. Huwa anacheka hata akiwa nyumbani, atakupigia simu, mwanangu, mwanangu cha mdomo, mwanangu cha utundu, vipi nimekumiss kweli mwanangu leo. Kwa hiyo ni baba yuko vizuri. Nikirudi kwenye Mzee Kikala, ni baba ambaye ana mzigo mkubwa sana ambao umemkaa mgongoni hata kuutua hauwezi. Ukizingatia mama yetu ambaye ndo alikuwa mke wake amefariki. Kwa hiyo yeye hana jinsi, si kama anaridhika kwa mambo tunayoyafanya, lakini hana pa kututupia. Ni lazima ahangaike na sisi mpaka dakika ya mwisho kwa sababu ni watoto zake.
Hivi ni direct na script writer ndio ilikuwa hapo imeandika hivyo kwamba nikiangalia season 1 ni kwamba kama mlikuwa mnamuogopa mama ni tofauti na baba. Baba alikuwa na yani kama ni wa kawaida sana, lakini mama alikuwa akizungumza au akisimama. Kuna sini moja alikuwa anacheza na mama yako ambao mmeiba maandazi. The way baba yule mama alikuwa akicheza, nilikuwa nakuona akikufokea, yani ulikuwa unarudi nyuma hivi unakaa unasikilizia, tofauti na babako sasa hivi. Yani anachokizungumza Mzee Kikala sasa hivi una uwezo wa kumjibu kwa namna moja ama nyingine, vyovyote unavyoweza wewe mwenyewe.
Hata mama nilikuwa namjibu, yani kwa sababu mimi na Siwa tuna tofauti. Siwa anaweza akaongea mpaka mwisho. Lakini mimi nikiona mama amefikia sehemu kadhaa hivi ya hasira zake, nakuwa narudi nyuma. Na baba hivyo hivyo. Baba nafoka, lakini baba naye nikiona hapa amefikia stage fulani hii ya mwisho kabisa, mimi nakuwa naogopa kwa sababu mimi asili yangu sasa kingine kikubwa naogopa kupigwa. Kupigwa pigwa nini naogopa, nina mdomo lakini nguvu hamna. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Hivi haya maisha ya Kombolela, the way ambavyo tunavyoona, kuna namna moja ama nyingine yanaakisi maisha yako ya kawaida?
Hapana. Hamna.
Hakuna chochote ambacho umekifanya kwenye Kombolela kinaakisi kwa namna yoyote.
Hakuna.
Hakuna.
Unawaambia nini watu ambao wanakupenda sana, wanakushabikia sana? Kuna watu wanasema mimi bila Mwadawa Kombolela siangalii. Kuna wengine wanasema bila Siwa mimi Kombolela siangalii. Kila mtu anazungumza ya kwake. Mimi nataka kwa upande wako watu ambao wanakwambia bila BI Star bwana, bila Mwadawa, kwa sababu sasa hivi ni Mwadawa zaidi. Bila Mwadawa aisee, mimi naweza nikajiua kabisa.
Yani kwanza niseme mashabiki zangu sina cha kuwalipa. Ila nawashukuru sana kwa sababu wapo wanaoniombea dua sana ili waendelee kuenjoy na maneno yangu. Nawapenda. Alafu mara nyingi huwa nasema bila ya wao sio mimi. Wao ndio wameniweka hapa. Kazi yangu ingekuwa mbovu, siwapi kile kitu ambacho wanachokitaka, sidhani kama wangenizungumzia. Kwa hiyo nawapenda, nawapenda, nawapenda sana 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 sana. Ila ninapokosea, tuna mitandao ya kijamii, wanikosoe, bwana Mwadawa sasa hivi uko hivi, Mwadawa hivi, BI Star hivi. Kukosoana kwa maendeleo sio kwa kunyodoana. Napenda sana.
Hivi BI Star ni mtu aina gani? Kuna vitu huwa unavifanyaga, huwa unavipitiaga kwenye peji yako. Kila nikikutafakari sipati jibu. Kuna vituko fulani hivi ambavyo huwa unafanya. Kuna vituko unaonaga unafanyaga na yule ambaye ni mpwa wako, useme mpwa wako, sio anakuita shangazi. Nani anaitwa huyo? Nani?
Nani Cholo?
Cholo. Kuna vituko fulani huwa mnavifanyaga fanyaga, yani ni mtu aina gani BI Star?
Mimi ni mcheshi. Mimi napenda utani, kama unapenda tutaniane, yani hivyo. Yani nimejiweka huru, si mkali kiasi kwamba cha kusema ushindwe kunitania. Unaona wengi wananifanya kama bibi yao vile, kama mama yao, kama binamu yao. Napenda furaha sana. Napenda furaha kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana hata wao wanaamua tu wakitaka kupata amani na mimi. Yani chochote cha mtoto wa miaka 7 nitafanya, cha mtoto wa miaka 3 nitafanya, cha mtoto wa miaka 10 nitafanya, yani iko hivyo.
Unafanya kazi sana, kazi za watu, kwa maana kwamba unaitwa kwenye kazi za maproducer hapo unafanya. Hujawahi kuwaza kusema kwamba na mimi BI Star siku moja natamani nifanye kitu cha kwangu mwenyewe? Otherwise uzuri siku hizi kuna njia nyingi, sio hata za kupeleka tu labda kwenye TV station. Tunaona kuna YouTube, kuna mitandao mingi. Hujawahi kuwaza hivyo vitu?
Siku za nyuma sikuwaza, lakini sasa hivi kila miaka inavyozidi nawaza, kwa sababu wakati sahihi ndo wakati wa Mungu tunavyosema. Lakini nina channel YouTube yangu sasa hivi,
Inaitwaje?
BI Star TZ. Kuna TZ pale BI Star TZ, kuna kile kialama cha bendera, ndo hiyo account yangu. Nimeifungua sio muda mrefu sana, juzi juzi tu.
Kwa unarusha vitu vyako huko.
Narusha vitu vyangu, mtu akitaka kuenjoy anaenjoy kule, anaenda
Ni vitu za aina gani hasa unaweka huko?
kule mimi naenda ni vituko vituko tu. Vistori vya kuchekesha nacheza, kama ni story ndefu kidogo naicheza, yani hivyo. Naitengeneza YouTube baadaye nije kuingiza kazi zangu.
Okay. Unavutiwa na nani hasa kwenye industry hii? Ni msanii wa siku nyingi wewe. Umekuwepo mpaka sasa hivi upo, unaendelea kufanya vizuri na watu wanaendelea kukuona. Ukiangalia industry yetu, ni msanii gani hasa huwa anakuvutia zaidi, anakufanya mpaka usilale, au kuna wakati unasema hey, see, huyu anavyofanya hivi natamani nifanye zaidi hata anachokifanya?
Mimi sina mtu mmoja, ila msanii yoyote anayefuata maadili ya kazi kwangu mimi ndo ambaye atanifanya nisilale, namwangalia, yani kuanzia mwanzo wa maendeleo yake mpaka mwisho wa maendeleo yake, yani zile discipline zile, mimi kwangu ni bora zaidi. Msanii yoyote hata awe mchanga, kwangu mimi akishakuwa na discipline ya kazi, basi mimi ni msanii wangu bora.
Unadhani ni sawa hiki ambacho kinafanywa na maproducer sasa hivi? Wewe umetokea kwenye makundi. Uzuri hata mimi nimewahi kupita kwenye sanaa yenu, japo hata kwa kiufupi tu, tumeona the way ambavyo tumekuwa kwenye makundi tukifundishwa namna gani ya kufanya kazi, namna gani hata hizo discipline hizo, namna gani ya kutembea kwenye nani, namna gani ya kuzungumza. Kuna vitu vingi sana tulikuwa tunafundishwa. Sasa hivi ni tofauti pia sana. Sasa hivi wasanii unawezekana saa ingine labda mimi hapa ni mtangazaji, mimi ni mwandishi wa habari, watu wananifahamu, producer tu kaniona, asema ah, bwana huyu Dan Kaboma huyu, kwa sababu uzuri ana watu fulani ambao wanamfahamu, nikimchukua nikimweka pale kwenye kazi yangu, kazi itafanya vizuri. Unadhani ni sawa kuchukuliwa tu kwa wasanii na kuletwa kwenye industry bila kupitia mafunzo ambayo huenda nyinyi mliwahi kuyapitia zamani?
Teknolojia imebadilika sasa hivi, lakini Wanachokifanya kinaweza kikawa sawa, lakini usimchukue ukitegemea vile anavyokuwa na watu kule ndio atakupa kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo ukimleta, mchukue yeye muonekano wake pamoja na huku, hakikisha unampa mafunzo japo kwa muda mfupi tu, atakupa kitu kizuri. Wasichukuliwe kwa kutegemea vile mbona ana watu kwa mtindo mwingine. Lakini kama unamleta wewe kazi ya sanaa ni kazi ngumu. Kama unamleta huku kwenye sanaa, basi mpe mafunzo, mpe misingi. Pita njia hii, pita njia hii, pita njia hii. Kama mimi binafsi ukiniletea mtu hata kama yuko kule ana mafans wengi, akija hapa mimi nikimtazama tunajua kuna step fulani anatakiwa aanze ili aweze kunyanyua miguu yote. Nitamuita akitaka kuelekezwa, namuelekeza. Watu wengi naocheza nao mimi na waliopata bahati kuingia kwangu, lazima niwaonyeshe misingi, ili ushikilie msingi huu kwenye sanaa, utafika nilipo mimi au zaidi yangu mimi.
Hivi ukikaga nyumbani kipindi ya mshuti huwa unaiwaza hii nyumba hapa?
Naiwaza siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Yaani nikiona imepita pale kwenye tangazo au tangazo la nani, naangalia kwa sababu lazima niangalie.
Na huwa unaangalia kabisa wewe mwenyewe?
Alafu ni mfumo ambao toka kaole tuliambiwa mnafanya kazi inaonekana, lakini kaeni tena. Sisi tulikuwa tunaambiwa tuangalie kwenye watu wengi, tuwe tunapata na maoni, tusiridhike.
Okay.
Wewe unaweza kuniambia Mwadawa unaua sana, na mimi nikasema kweli naua sana. Sio kweli, mimi ni binadamu, kuna vitu vingine naweza nikakosea. Kwa hiyo sifa iwe kama watu wawili watatu hivi, mmekaa hivi, umetulia, mnasikiliza, pale angefanya hiki hiki, ndio hivyo. Kwa hiyo sanaa bado tunajifunza sana.
Unadhani ni wakati wa kuweza kukaa na sehemu, kunywa vinywaji, kujipongeza kwa hatua ambayo mmeweza kuipiga kutokea huko mlikotokea mpaka hapa kwa sasa? Ama bado tuendelee kujibanabana, tusikae na kuliwaza sahani, kufurahia, bado tuna hatua ndefu zaidi?
Hatua ya sanaa.
Unadhani kwa sasa tunapaswa tukae sehemu au nikute BI STAR sasa twende sehemu tukakae Selena wapi tujipongeze kwa hiki ambacho tumekifanya tangu tulipoanzia sanaa yetu mpaka hapa?
Hatua ni ndefu. Ni kizuri. Kwa sababu ndio maana hata kwenye sanaa, kwenye vitu vingine huwa wanapanga kila mwaka wanatoa tuzo motisha. Ni vizuri mnaenda mnabadilishana mawazo. Unafikiri kwenye kuenjoy ni lazima mtakaa mdiscuss, ilikuwaje? Pale ilikuwa hivi, nilivyopewa kucheza na mtu fulani ilikuwa hivi. Kwa sababu mazungumzo yenu ya utokaji ule yatakuwa yamelenga sana burudani, lakini na sanaa na maelekezo, ni kama semina fulani. Ni vizuri sana.
Unamtesa sana Amadi. Nimekuona sini ya juzi unampokea unamwambia toka hapo nani nini mlangoni hapo. Watu tushachanganyikiwa sasa hivi, hizi nani zinataka damu ya mtu.
Ui. Amadi ni mdogo wangu. Alafu kwa mzee Kikala Amadi ndo mwisho wa mwisho.
Ndio mwisho baada tukae.
Amepewa akili nzuri, yani mtulivu, lakini ni wa mwisho. Yeye ni wa mwisho, anaonewa kweli kweli. Kila anachofanya kama dada, yani najifanya kama nina mamlaka. Hata kama unakosea, ukikosolewa, hutaki kukosolewa, ni mamlaka. Na yeye achukue action yote kwa sababu anajua huyu ni amenizidi.
Mnaishije kwenye na familia yako ya Kombolela? Naona mnakaa kambi hapa kwa muda umeniambia muda wa wiki mbili. Mnakaa kambi wiki mbili. Mnaishije maisha yenu?
Tunaishi kama tunavyocheza. Yani mfuraha, utacheka.
Unajua mimi nilichanganyikiwa mlivyoniambia kwamba nimeona
Nafikiri umekuja kwa muda mfupi tu umeona. Tuna furaha sana, yani sana. Kiasi kwamba
watu wanasema una combination nzuri sana na Siwa.
sana, si ndio hiyo ambayo wanasema, unaona hata nyimbo yenyewe ameweka Siwa na Mwadawa.
Tukae pia usisahau yuko. Unajua nilikuwa namuuliza mtu jana, tulikuwa tunaangalia Kombolela, nikamwambia nimesikia tena hii nyimbo hii inataja wale watu kwenye ile familia tu, unataja Siwa, anatajwa Madawa, anatajwa Tukae, Amadi na Kobisi tu kwenye hii nyimbo.
Ndo hapo.
Kwa maana kwamba wao ndio mastaa katika hii tamthilia hii.
Ndo tulivyoanza, kwa sababu hii hadithi ilianza na nyumba moja yenye familia hiyo. Kwa hiyo ndo hivyo, sasa huwezi kubadilisha nyimbo.
Nilimsikia mama yenu tulipata nafasi ya kuzungumza naye, akasema naiangalia Kombolela huwa nafarijika sana. Kuna wakati natamani kama ningerudi tena kwenye Kombolela, lakini siwezi kurudi kwa sababu nilishakufa tena.
Shakufa anarudi kama mzimu, anarudi kama ndoto, iko hivyo. Tuko naye.
Ila nilimwambia kwamba huwa mnamtaja sana kwenye matukio. Mkiwa mmefeli ndio huwa mnamtaja sana.
Ndo anatajwa, utafikiri labda tulikuwa tunamuona maana sana.
Na nakusikia pia unamuita Binti Msumi wakati mwingine ukiona janga limekukumba tu unakumbuka kumuita mama.
Mama.
Kwani mtu mjeuri anapofanya ujeuri unafikiri hajui kama ule ni ujeuri? Anajua, ila hataki tu kushindwa. Yeye anataka yeye awe mshindi muda wote. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana linapozidi unaanza mama, unahitaji ile huruma.
Ndoto yako ni ipi BI Star? Umeshakuwepo kwenye industry muda mrefu pia sana, na tunapokwenda sasa hivi, kwa maana kwamba industry inazidi kuyoyoma, inaenda kwenye mafanikio saa ingine zaidi kama ulivyokuwa tumezungumza, umeniambia hapo. Ndoto yako ni ipi hasa kwenye hii industry?
Mimi ndoto yangu yani nizidi kuwa mkubwa zaidi ya hapa, kwa maana Tanzania, basi angalau nionekane hata kwenye nchi tofauti tofauti, nikionyesha yani talent yangu, nikionyesha. Haijalishi kuwa, maana watu wakasema wewe unaenda kwenye nchi za watu utaongea lugha gani, kwa sababu yani Tanzania labda ndo hatuna ile kujua mtu huyu tutamfanyaje ili awe hivi. Lakini nchi za wenzetu unaweza, kwa sababu hisia yangu mimi sio ya kusoma, hisia yangu ninayo mwenyewe mwilini.
Lakini mbona unaweza, nimekuona kwenye jua kali hivi, ulikuwa na yule mzungu ulikuwa unaongea naye pale. Unampa mpa kidogo kidogo Kiingereza angalau cha kuombea ombea maji.
Oh yeah. Angalau sasa kama unaweza ukaitwa kwenye nchi ya mtu mwenyewe anataka iwe vile, hata iwe Kikongo, hata iwe nini, hata kuandikia skripti, hata kupa maelekezo, kwa kuwa umepelekwa pale utashuti, utaweza tu kushuti.
Kwa hiyo plani ni hiyo, hakuna tena cha ziada.
Kwa hiyo plani yangu ni hiyo, nivuke nje ya mipaka, mafanikio yangu yazidi.
Na unafanya hizo jitihada.
Nafanya hizo jitihada kwa sababu niko kwenye YouTube yangu naangalia, hata naangaliwa wana Oman kwenye nani vyangu hivi clip hivi, lakini vimevuka. Vimevuka boda bwana, viko Oman, viko
Kuna mashabiki wengine bwana BI Star huwa wakimpendaga mtu ana uwezo hata kumpa hata kizawadi nini. Niambie kipindi hiki, najua ni mmoja mtu ambaye uko hot sana hata ukipita mtaani. Favor gani ambazo huwa unazipata sana kutoka kwa mashabiki zako?
favor sana za pesa. Mtu anaweza akasema da, yani leo nimekuona live, ni hasa tukionana kwa bahati mbaya au nzuri. Aisee, hapana, mtu anakupa pesa. Hii bwana utakunywa hata soda, yani ukinywa soda ukiifungua hela ni nyingi. Alafu mtu anaweza akanuia kabisa akufate, jamani nina zawadi yake, hivyo. Kwa hiyo napata favor sana sana zawadi za nani, za pesa au zawadi zingine zinatokaga Zanzibar. Na rafiki yangu mmoja, huyo rafiki yangu tu nilianza naye FB, mdada hivi. Sijawahi kumuona, lakini mara nyingi hasa mwezi wa Ramadhani, mara ameleta tende, mara ameniletea zawadi hii, yani iko hivyo. Ehe.
Na Kombolela imekuongezea nini? Unajua ulishakuwepo kwenye huko, umefanya vile ambavyo umeweza kufanya.
Sifa zaidi.
Sasa hivi Kombolela wanasema ndio habari ya mjini. Imekuongezea nini BI Star?
Sifa zaidi, kujulikana zaidi, kwa sababu wakati najulikana kama BI Star, wengine walikuwa hawajazaliwa, wengine walikuwa wadogo.
Miaka 2000.
Sasa hivi ndo wamechipukia, wamekuwa wananiona kwa mtazamo huu wa sasa hivi kama mpya. Alafu wakiambiwa wanaonyeshwa historia yangu na viklipu vyangu nikiwa ndo nimeanza anza kipindi hicho binti. Kwa hiyo wanajua kumbe ni mtu wa muda mrefu, ehe. Kwa hiyo imeniongezea impact sana.
Natamani kujua lingine BI Star. Tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani mpaka sasa hivi, natamani uniambie kwenye industry yenu ya filamu kwa ujumla, ni namna gani ambavyo ameweza kuweka mchango wake na nyinyi imeweza kuwafariji mpaka sasa hivi.
Okay. Mheshimiwa Rais, kwanza nimefurahi sana. Ameona mchango wetu ni mkubwa mno, na yeye akaona bora afanye, akafanya ile tour. Kwa hiyo ile action
Ulitarajia kwamba ataweza kufanya kile alichokifanya?
sikutarajia, hata nilivyoona nilifurahi, nikasema kumbe kila kitu anakiweza. Unaona? Kwa hiyo yeye alivyoingia mule, aliingia kwa maana ajue watu wake wanaofanya hii kazi wanavujaje jasho. Sidhani kama walimchukulia kama rais, walimchukulia kama muigizaji. Kwa hiyo nenda kabadilishe nguo, fanya hiki hapa umekosea, ndio maana akaekewa na director kabisa. Kwa hiyo alivyofanya hivyo basi sasa ndo akachukua baadhi ya wasanii wakaenda zao nje, lengo lake kubwa waende wakajifunze vitu ambavyo vinavyofanyika kule. Yaani huo wote ni mchango wake kutaka kunyanyua hili soko letu sisi. Anajua hili soko ndio linaajiri watu wengi sana. Hili soko watu wengi wanapata kipato kwa kujiajiri wenyewe wengine.
Nilinyanyue ili kusiwe na ombaomba, kusiwe na kitu chochote kile tegemezi ambacho kinategemea sana serikali. Kikitegemea serikali kitegemee kwa kampani tu kutoka hapa ituvushe kwenda hapa, lakini hata ifikie hata pesa kuomba tunaomba kwa serikali. Kwa hiyo kutokana na kazi yetu wenyewe na kisehemu chetu cha sanaa tulichowekewa, basi tujivunie hicho. Mimi nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kuliona hilo, na mawazo yake ni makubwa sana kwetu, na sisi tunasema tunamuomba sana aendelee kutuangalia kwa jicho, yani jicho kubwa, jicho pana, kuona wasanii wake tunavuja jasho kutangaza utaifa wetu, kwa sababu kama hivi tunavyozungumzia Kombolela, kuna vitu vingi vya Utanzania wetu au Afrika wetu, au tukicheza na sehemu nyingine tofauti, unaona kabisa hawa watu wametoka ndani ya tumbo langu la Tanzania, ajivunie. Lakini kikubwa napenda kama angekuwa hata kama anataka nafasi anatutembelea basi eneo ambalo sisi tunafanya, asijiangalie tu kwenye TV. Anakuja basi Mheshimiwa Rais.
Aje location.
Natamani sana yani kuanzia kule tunakotokea kote kumewekwa ulinzi, lakini Mheshimiwa Rais anakuja location, anakuja kutuangalia, anaona kabisa jamani, maana mishono yetu magauni anaona tu mbali, anakuja anaona tumevaa hivi.
Hivi na hizi nguo huwa mnazipata hapa hapa ama kwamba mnatoka nazo nyinyi nyumbani? Maana nimeona kuna rundo la nguo pale limejaa.
Nguo hizo. Nguo bosi wetu ananunua.
Mashallah, industry imekuwa kubwa kweli.
Ananunua kutokana na yeye mwenyewe alivyoandika vile, ananunua, tunavalishwa. Kwa hiyo na yeye mimi kama mimi nakuja kuvalishwa hapa.
Kwa hiyo wewe Bi Star ukitoka nyumbani kwako unatoka wewe kama wewe unakuja hapa.
Ehe. Kwa hiyo ndo iko hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, yani tunatamani sana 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 angetutembelea na sehemu ambazo sisi tunazofanyia kazi.
Na hii nyumba kwa ujumla kwenye story inasema kwamba ipo Kimanzichana. Wewe ulivyoambiwa kwamba mnashutia hapa afu ina story inarudi Kimanzichana, ulizungumziaje hili?
Mimi niliona ziko vizuri kwa sababu story nilijua, nilisoma. Nilivyokuja kuona nikamwambia Abduli, hii ndio nyumba ulioiandika. Hii ndio nyumba kweli mama? Nikamwambia hii ndio nyumba ulioiandika. Unajua haikuwa hivi. Haya marangi rangi wenyewe tu watu designer ndo wameweka.
Okay.
Kiasi kwamba ungeikuta tu toka mwanzo madirisha, kwa sababu toka nyumba yetu ya mwanzo madirisha yake ni kama yale ya kizamani ya nani, ya design hii. Kwa hiyo yametolewa madirisha haya, amepachika madirisha ya story yake yeye. Amefanya hivyo. Kwa hiyo nyumba mpaka kuipata hapa ni kwa sababu sehemu ambayo imetajwa haswa imekosekana kupatikana hiyo nyumba.
Kuna tusichokijua kuhusiana na ndani kabisa cha Kombolela.
Kuna
Kuna kitu ambacho sisi hatujui kuhusiana na Kombolela, sisi ambao tunaoiangalia.
kitu ambacho hamkijui.
Nini ambacho unaweza ukashare na sisi?
Kuna kitu ambacho hamkijui nyinyi na mimi, anakijua yeye mwandishi wa story.
Lakini iko sisi hatupaswi kukijua.
Mtakiona, yani hicho ni upishi ambao mkiletewa mtakuwa mbichi. Sasa kitu ambacho yani akijaiva kitawazuru.
Okay. Niambie cha mwisho kabisa. Kwenye hivi vyumba ukiingia, ni chumba gani huwa unakipenda hasa zaidi? Ukiachana na kile chumba chenu.
Chumba cha baba Mzee Kikala.
Ndio huwa unakipenda. Kwa nini hasa?
Nakipenda the way kilivyotengenezwa.
Abduli anasema ndio mzizi wenyewe wa hii story. Amesema, nimemsikia anasema kwamba ndio mzizi wa hii story.
Nimeona hata zile decoration zilizotengenezwa kule na kwa baba yani kule ndo zimezidi. Yani ukiingia tu unaweza, yani hata wewe nikikutembeza, ukiingia unaweza kusema hiki ndo chumba cha Mzee Kikala. Kwa hiyo utofauti upo mkubwa.
Neno lako la mwisho kwenda kwa mashabiki wanakuangalia sasa hivi.
Mashabiki nawapenda sana sana tena sana, na waahidi mtaendelea kupata burudani, tuombeane insha Allah.
Wategemee nini?
Wategemee furaha hizi zaidi na zaidi. Msichukue kamba mkajinyonga jamani. Kuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ehe. Kwa hiyo ndo mtakuwa mnaendelea kupata burudani zaidi na zaidi, zaidi ya Kombolela. Niko na sehemu nyingi ambazo mimi nacheza na mnaziona, mnajua kali, mnaona, niko YouTube. Kwa hiyo mnaangalia yani kila kona kote, nahakikisha nawapa burudani zaidi na zaidi zaidi. Mama Mudi Niko YouTube.
Mimi nikushukuru sana BI Star. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe, tumezungumza mengi, lakini naamini bado una mambo mengi mazuri ambayo yanakuja na tutaendelea kupata fursa ya kuweza kuzungumza tena na wewe.
Karibuni sana.
Shukrani sana.
Haya.